Ya Uhuru Kenyatta, na hiyo ni kitu inajulikana. Maana Uhuru Kenyatta alijaribu Raila Amolo Odinga kwa project yake ikagonga ukuta. Sasa saa hii amekimbilia kwa Matiang'i. Na tunajua as long as you are a project ya mtu atakuwa na kusukuma kama wheelbarrow. Ukiingia hapo hivyo utakuanga ni kama garbage kwa wheelbarrow, unasukuma ukienda kumwaga kwa takataka huko. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi najua Matiang'i yeye ni project ya Uhuru Kenyatta. Na mimi nashangaa sana nikisikia ati Matiang'i anataka kusimama president. Matiang'i hata MCA peke yake akisimama ataanguka. Ule bado ule si mwanasiasa, ni kusukumwa. Hakuna kitu mbaya ya kusukumwa. Heri ile kitu inatoka ndani ya moyo. Huyu anasukumwa ati akuja kuwe president. Matiang'i anaweza kuwa rais wa nani katika taifa la Kenya? Tumeona yale maovu yenye Matiang'i amefanya. Ukiangalia River Yala, magunia watu walipatikana ndani ya magunia akiwa Minister of Interior. Unakuja kutuambia ati sasa msai Matiang'i ni mweupe kama pamba. Kama pamba wapi? Na ndio kwa maana sitawahi choka kusema yeye ni mchafu kama sewage ya Ruai kwa maovu yake. Kwa hivyo ile kitu tunasema tutakubali kukuja ati saa ile mtu ameshafanya maovu ati sasa saa ile ndo anakuja kutudanganya ati anaweza. No, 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 no. Mimi hiyo group inajiita Matiang'i, hiyo group inajiita kina Natembeya, hiyo group inajiita kina Wamunyoro, hiyo ni group ingine, hata haina sura ya Kenya. Hiyo iko na sura ya unyanyasaji, sura ya ukandamizaji, sura ya matumbo crat, sura hata ya mauaji. Hapo hakuna ati sura tunaweza sema ati hizi sura zinazoongoza Mkenya. Mimi kama Mkenya mzalendo, hauwezi niambia nichukue kura yangu nipigie Matiang'i. Hiyo ni kama kuchukua kura yangu niweke ndani ya choo. Siwezi. Maana mimi kama nilipokuwa ninaandamana, yeye ndo alikuwa anatupiga. Yeye ndo alikuwa anatupiga. Alikuwa wanalinda watu wa mlima, walikuwa wanalindwa na serikali. Watu wa opposition tulipigwa. Watu wa opposition wengi wenzetu wetu walikufa. Hata mtoto Pendo aliuawa Matiang'i akiwa Minister of Interior. Mtoto Pendo ambaye mtoto ambaye hana shida nini yoyote. Unakuja unaua mtoto mdogo, alafu unakuja saa hii wakati Mheshimiwa Rais Ruto ameapishwa kuwa rais, unatoroka unaenda nchi ya nje. Wewe ni muoga, wewe ni coward. Matiang'i, you are a coward. You can't be a leader in this nation. You are a coward. Ingekuwa wewe ni mwanaume, ungetoroka Kenya, ungekaa Kenya. Wewe Matiang'i, ile shamba ya Ruaraka ambayo yule mama alikufa, tunataka tujue Matiang'i, hiyo shamba ulinyang'anya huyo mama wa Ruaraka, tunataka tujue. Usikuje kujifanya wewe hapa ni mweupe kama pamba na umetenda maovu katika taifa la Kenya. Umeua vijana, umeua kina mama, watoto wachanga wenye hawana hatia, alafu unakuja kusema hapa mnakuja kutupatia Matiang'i. Huyu mtu ni Barnaba, na ndio kwa maana unapata Wayahudi wakakataa Yesu wakachukua Barnaba, na Barnaba alikuwa muuaji. Mimi nasema wa Kenya, Matiang'i ni Barnaba, muuaji mkubwa sana, mwenye ameua vijana katika maandamano, ameua watoto wachanga, ameua kuua. Mnakuja kutuambia nini? Na ndo kwa maana mimi nasema I can't stand ati mimi niende kusupport Matiang'i over my dead body. Sitawahi. Mimi sitawahi. Sitawahi hata siku moja. I'm not a blind. Niko ninaona, I have a sight. Ati niende kuvote Matiang'i, naenda kuvote sijui Wamunyoro. Ukiangalia Wamunyoro akiwa deputy president, yeye alikuwa anaongea siasa ya mlima badala ya 47 counties. Sasa tukashindwa, kwani huyu Wamunyoro yeye tumemchagua akuwe deputy president wa mlima peke yake, sio wa Kenya. Kwa hivyo mimi nasema viongozi kama hawa ni viongozi wa kugawanya wa Kenya na kugawanya makabila. Niliona Wamunyoro same same Wamunyoro hapa Nairobi alikuwa amelete Gema. Gema ni kusema nini? Ni kugawanya wana Nairobi. Wana Nairobi sisi tunaishi vindugu, tunaishi vidada. Na tunasema hivi, viongozi ambao hawana agenda, agenda yao ni Ruto must go. Hawa ni viongozi hawana sura ya Kenya. Hawawezi peleka mtu mahali. Mimi naangalia hii kundi ati imekuja sijui ndio hii Martha Karua ameshajitoa. Martha Karua anasema anasimama. Kalonzo anasimama. Matiang'i anasimama. Kwani Kenya iko na marais wangapi?
Ndio kwa maana Ruto akasema yeye hana competitor, maana aliangalia akaona hawa ni upepo, maneno yao ni upepo, hakuna mahali inaweza saidia Mkenya mzalendo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, mimi nasimama nikisema hii kikundi ambayo imekuja hii ni kikundi ambaye ni upepo. Hata wapange wajipange, wapangue wajipange, wapangue wajipange, hawata defeat Mheshimiwa Rais Ruto 2027. And I will stand here nikiwaambia nao Ruto amerudi kukuwa rais. Hiyo wacha niwaambie, na mimi hupenda kuwapatia msemo, nasema kama huyu mamba ametoka ako nje kwa kichaka, mumeshindwa kumuua kwa kichaka na arudi kwa bahari ambaye ni sehemu yake kwa maji, mutaweza kumuua?
Heart of a lion. Heart of a lion.
Hamutaweza, hamutaweza. Ruto akiwa naibu rais, mulishindwa, mulimtafutia makosa, mkamunyang'anya mpaka security, mkasema sijui nini, mkampaka kila dhambi, lakini bado leo hii ni rais. Alibwaga Raila na akabwaga Uhuru na akabwaga mpaka na serikali mzima. Kama Ruto alibwaga akiwa naibu rais, sasa hii ndio mnasema mnaweza mbwaga na yeye. Majeshi ya anga iko na yeye, majeshi ya bahari iko na yeye, kila kona Ruto ako hapo. Let me tell you my dear brother, don't lie yourself. Don't lie yourself, hatutatoa Ruto hapo. Ruto anaenda 10 bila break whether you like it or not. Ukitaka ama ukitaka enda Uganda, hata Matiang'i si alikuwa amehamia sijui nchi za nje. Sasa hii ndo anarudi kudanganya Wakenya. A coward man like this. You are just a coward, Matiang'i. You can't be a leader. Kiongozi atorokangi. Kiongozi anakaanga hapo anasema face the situation. Never run away from the situation. Why are you running the situation? You can't be a leader. You are just a coward. Na hiyo ndo tunasema hivi. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, I will stand with the voice of Kenyans. Na mimi nasema hii viongozi hawawezi kuwa washindi. Hiyo si wadanganyi for free. Hata Uhuru Kenyatta anajua who is Ruto. Hata Raila Amolo Odinga anajua who is Ruto. Hata huyu Gachagua mwenye anabweka bweka kama mbuzi inanyonya na isikii kushiba, anajua who is the Ruto. Hata Kalonzo Musyoka anajua who is the Ruto. Hawa viongozi wanajua Ruto ni nani na wanamjua very well, na ndio kwa maana Ruto akasema yeye kama amepita mitihani yote, Gen Z wakakuja wakataka wamng'atue mamlakani, Ruto bado yuko. Ogolla akauawa jenerali ili waweze kuweaken serikali ya Ruto, Ruto bado yuko. Wakalete mambo na adoption, ati Ruto aekelewa ameua vijana, bado Ruto yuko. Wamelete sijui watu kuresign kwa serikali, Ruto bado yuko. Wamelete kila changamoto kwa Ruto, but still Ruto, he's the man. He's the man to watch. He is the man to watch. Na ndo kwa maana I say this, mimi napenda courage ya Ruto na ninapenda courage ya Ruto. Ruto sio mwiki kama Matiang'i mwenye anatoroka. Mwanaume mwenye anatoroka ni kumaanisha hata kwa nyumba yako utatoroka, bibi yako muachie jirani, utaachia bibi yako jirani. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, lazima uonyeshe face ya Kenya. Unatoroka kwa nyumba, unatoroka. We can't allow this. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi nasema viongozi hawa ambaye ni viongozi wanapotosha wa Kenya, ni viongozi hawana mwelekeo na hawana msimamo, na ni viongozi ambaye hawana hata mahali wanaweza peleka wa Kenya. Hakuna, hakuna. Saa hii mimi nasema hivi, Ruto ndio huyu ako China, na vile Ruto ameenda China, unapoingia katika serikali, watu wa mlima unajua ni mainvestor wakubwa sana. Wameinvest kwa maapartment na maplot na macompanies, na wameinvest pia kwa mamedias. Unakuja unapata hao ndo mainvestors. Wakati Ruto alienda against na vile walitaka, waka withdraw vitu zao, pesa zao zote kwa account. Ruto akaanza from the scratch. Sasa Ruto anazunguka here and there aweze kuona sasa serikali yake ina survive. No wonder sasa ako China, akuje aone, because amewekwa kwenye mtego, wanatafuta 2 years imebaki, 2 years imebaki, wanataka kusema si tuliwaambia, na hao wanajua hao ndo wenye walimtafuta makosa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, as long as huko unaoa bibi na Huyu bibi ule ulikuwa na yeye akuwa ameenda na ameenda na kila kitu, una expect huyu uko na yeye akuje apate vitu? Inakuanga mnaanza na yeye scratch kununua mattress, blanketi na kila kitu. Na hivyo ndo sasa Ruto yuko katika serikali ambaye aliingia, maana wenye mali, wenye pesa, wenye utajiri, wenye kiburi walibebana wakaenda. Ndio kwa maana tunasema hivi, don't play with our minds, hata tujui chochote. Tunajua makosa each and every time mnamtafutia Mheshimiwa Rais Ruto. Nikienda kumalizia, nataka niongee kuhusu Sakaja ambaye ni governor wa Nairobi. Nimeona kumekuwa na